Kumbe sio hivyo. Wakati tunacheza manake egalite, manake ni kusema mama naye anastahili donge, kuna mambo fulani ambayo yaweza kuyafaa ndani ya nyumba na yaweza yakajenga pia familia na kusaidia kwa msaada ndani ya jamii.
Asom. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Ni Mazambi Mpengi wa Kulitete. Ninasukuma salamu zangu kwanza kwa Pastor Petro akiwa hapo Canada, Claude Muyuku akiwa hapo Canada.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Kama tuliamua kucheza tukizungumzia manake kinahusu egalite, tulipenda kuonyesha pia umuhimu wa watu katika ulimwengu huu.
Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo,
Ni kama vile hapo zamani watu walikuwa wanajua kwamba mwanaume ndo anaweza, manake yeye tu manake ndo anapaswa kujikamatia majukumu na kuweza na kujamulia kwa kila kitu.
tuamke kimawazo, wanawake
Kwa nini sketch yenu mmeamua kucheza mkizungumzia kuhusu egalite?
Okay, kama tuliamua kucheza tukizungumzia manake kinahusu egalite, tulipenda kuonyesha pia umuhimu wa watu katika ulimwengu huu. Ni kama vile hapo zamani watu walikuwa wanajua kwamba mwanaume ndo anaweza, manake yeye tu manake ndo anapaswa kujikamatia majukumu na kuweza na kujamulia kwa kila kitu. Kumbe sio hivyo. Wakati tunacheza manake egalite, manake ni kusema mama naye anastahili donge, kuna mambo fulani ambayo yaweza kuyafaa ndani ya nyumba na yaweza yakajenga pia familia na kusaidia kwa msaada ndani ya jamii. Ndio maana tuliamua kusema kwamba tucheze nini egalite, yani mama 50%, baba 50% kwa ajili ya nini? Ya kusaidizana tu kimaisha.
Na hao kina baba ambao wanawakataza wake zao wasifanye kazi, wakae nyumbani, au hao kina mama ambao hawataki kufanya kazi, wao unawashauri nini?
Kwa wale ambao wakina baba zaidi wanakataza wakina mama wasifae kazi, kwanza tungependa kuambia kwamba waondoe, huo ni ujinga mtupu. Unajua maisha kabisa ni inabidi tusaidiane. Waache wanawake waende wafae kazi ili tusaidiane, tungane mkono. Labda kuna sehemu ambayo wewe unaweza kupata franga 100 na ule mwanamama analeta huenda kama ni 50, inaungana kwa maisha, tunasongamana mbele. Kumbe tuache wakina mama wafae kazi ili tusaidiane katika jamaa. Na wale wa mama na hao ambao hawapendi kufanza kazi, tungependa kuambia kwamba usingelibakia tu manake unajikumbata ndani ya nyumba ukitegemea baba ndio aende atumike akuletee. Hapana. Kwenye ulimwengu wa leo manake ni ulimwengu wa kuungana mkono, na wewe unajipiga piga huko na huko, kimbilia kwenye sofa. Watakufundisha kazi ya kushona. Utashona nguo mbili tatu, unapata franga kidogo na unafanya nini, unaunga mkono kwenye jamaa kwako na unasaidia. Labda baba alikuwa hajapata franga za kulipa uenda shule, wewe mama wakati ushaipata kwenye ASOV, unasaidia baba nini kwa malipo ya watoto kwa masomo. Kumbe ndio maana tunaweza kuelekeza wakina mama wajitahidi sana kufanya nini, kuendelea kufaa pia kufaa kazi ili tufanye nini, kuongoza jamii yetu kwa ulimwengu wa kesho.
Asante sana, acha niwaombeni kila la heri na Mwenyezi Mungu awajalie kazi zenu zisonge mbele, kwa sababu kitu ambacho mnakifanya ni kitu kizuri na ni kitu cha kuelimisha jamii. Asante sana.
Kwa jina kwanza naita Emanuele, na salamu zangu zimfikie kaka David huko Ulaya kwenye wazungu wazuri wekunda nini na wengine na wengine watajazia. Okay, da huko Dar es Salaam huko. Na mimi nakata ningetaka mimi nimuombe msaada kidogo anitumie basi hata shilingi kidogo tu, hata 60,000 dolari basi.
Haya, asante sana, natumai amesikia msaada wako. Na wewe unamtolea salamu nani?
Natolea salamu Papa Bonheur akiwa Avenue Walungu, chef d'avenue. Natolea salamu Crevette, yani ni commissaire chargé na vitu vingine. Natolea salamu chef Nadia Gilles. Natolea salamu Mambo Auguste Divara Sidi. Natolea salamu Sivette Serviable njoo ni kwa sema hapa. Natolea salamu president wetu wa sinema anaitwa ya ye deja.
Asante sana. Natumai salamu zako zimefika. Na wewe hapo unamtumia salamu nani?
Sasa mimi ndatumia sasa salamu. Za kwanza zimwendee kwa nani? Kwa papa huyu guverneri wa Tanzania, Huko aveni ya wazungu kule. Imwende wale wazungu wenye wanakunywa maziwa na bugali, na wapatia salamu. Na wasanii wote wa mangambo za Ulaya huko Uvira, ngambo ile ya wazungu ya Tanzania. Bana, watu bakwana tukumbuka tu. Kambile kutukumbuka na sisi hatujiwezi.
Salamu zako zimefika, naona mtumia salamu nani?
Mpona kobosana te, natindeli oncle na ngai to noko na ngai afandaka kuna na Poto, abengami na kombo ya Alain, napesi ye mbote, donc ayamba yango kitoko.
Na wewe Yaani wapenzi watazamaji, sio kama anacheka ati no, sijaelewa anaongea nini. Unaona kilugha nini tunachanganyana Lingala. Na wewe unatuma salamu kwa nani?
Ya, na mimi namtumia kwanza salamu mamangu mzazi kabisa Adija akiwa hapo Sange, namtumia salamu mtoto wangu Prince akiwa hapo Bukavu, namtumia salamu watoto wangu wote, mke wangu kabisa mpenzi kabisa anaitwa Julie, namtumia salamu tena producer wangu kabisa, tena ndio president wa kundi letu Nato Production, kama kawaida kabisa, zimufikie mahali popote alipo kabisa.
Asante sana, natumai salamu zako zimefika. Na wewe umetuma salamu kwa nani?
Okay, mimi ningependa kusalimia kabisa, ya kwanza ifikie manake wasanii katika ulimwengu mzima. Ya pili nikisalimu manake wapendelevu sana wa sanaa au movie wa Uvira hapa kwetu nyumbani, tukihitaji msaada kwao watusupport manake munjia yoyote, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya kazi zaidi ya hapa gisi mnavyotuona. Na ya tatu ifikie kabisa hii mezo au kampuni ambayo ya Asov ambayo iliingia kabisa kwenye msako na kwenda kutugundua kabisa mahali ambapo tunafichama kwenye katika kazi zetu hapa tarafani Uvira, nikisema kwamba Mungu awabariki.
Asov call.
Na zaidi nikisalimu wasanii wote wa Bongo, tukiomba kwamba tunahitaji msaada manake kwa kila njia yote ile, lakini ningependa pia kupana namba za simu kama itawezekana.
Ya, itawezekana.
Okay, namba zetu za simu tunapana manake ni tunapana, unatia nini please 200 243 85 43 65 254, plus 243 85 43 65 254. Ile namba ambayo kwa kutupata na kupata kabisa wasanii hapa nyumbani unatupigia kwa hizo namba.
Asante sana. Natumai wapenzi watazamaji mmesikia kwamba wanahitaji msaada. Wasanii ambao wanatufurahisha, wasanii ambao wana perform vizuri.
Dada. Sasa mtu mmoja. Nani yangu iko Ulaya?
Unamtolea salamu tena nani?
Farao Selemani, napenda nitumie hata kadolari hata moja tume.
Ye Farao Selemani iko nchi gani?
Ulaya kule, Ulaya kule.
Farao Selemani, natumai kwamba umesikia anahitaji msaada. Najua kama wewe ni mpenzi wa ASOV TV, najua kwamba hakuna kipindi ambacho kinakupita. Kumbe kwa kipindi cha leo umesikia umetolewa salamu na anahitaji msaada. Asante sana.
Bila kumaliza dada, bila kumaliza. Nilitaka sasa niwaambie wale wa comedy wote wa kule Tanzania, Burundi, ule iti ya Ulaya, America, United, kule America. Kama wanapaswa kupata kama msaada, watusaidie. Hatuna makazi, menu za voetide tuisomaka.
Kwa nini sasa msiji kwa Asove iwasaidie? Asove si inasaidia watu tena inaunga mkono vijana.
Kwanza nilifurahi kwanza kukutana na ninyi. Juu nililota leo usiku tukapita na kutanana. Maana yake hii Asov muendelee. Hata maana yake sasa tuko tunakuya mtu ede, tunakogota wengine ed.
Mnajisikiaje kuwa leo hii mumepata fursa na nafasi ya kutoa mambo yenu dukuduku moyoni? TV ya Asove imewatembelea, inataka kujua mambo yenu, mnajisikia vipi?
Bo, tunajisikia vizuri juu tunakuwa na shangwe kwanza na furaha kwa sababu Asove na deja tunajua kama Asove na tusove sana na inatatusaidia. Na iwe vitu vingine vilikuwa na tushinda na iwe havitatushinda tena juu tunakuwa na Asove. Na ndio maana lakini nitatuma salamu. Wale kipindi naisha mama.
Tuma tu salamu.
Bye. Salamu zangu zimufikie presida na presida wetu anaitwa Nato Production na tuko naye hapa kweli, nampatia big up sana na kampuni ya Asove naipatia big up sana.
Asante.
Izidi isikate mkono mkoyo basi. Isikate mkono ya kusunani, isikate bidii tusaidie ba mama.
Asante. Huyu mdada walisema kwamba ni mkali wa comedy, lakini mlivyo act hapa amekuwa yuko serious. Kama hatojali atuchezee kidogo tu just comedy. Dada njoo tuchezee kidogo just we.
Kama kawaida.
Yeah, kidogo tu nichezee.
Sasa hapo sasa. Yeah.
So cheze.
Jamaa. Sasa
Vipi? Kuna kwa nini? Kuna kwa nini?
mimi hakuna tu.
Au naogopa usionekani, watu wa Ulaya wasikuone. Wewe umeomba msaada wewe.
Nimeomba ndo msaada. Pia najua nione sasa. Sasa unanicheka najiambia. Waende kule. Kwanza unaogopaka mikro.
Nani? Unajua sasa mama, huyu dada yangu aligonjwa sana, maana apendaki hata aoneki. Labda kwanza ungekificha. Parido. Labda kwanza ungekificha ndio pate impression rapid. Rapid.
Wapenzi watazamaji, natumai tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nimeshukuru sana, acha niwashukuru sana watu ambao wamechukua muda wao na kufuatilia kipindi chetu cha leo. Acha nimshukuru kameramani Wise Pro, acha nishukuru wasanii ambao niko nao muda huu. Lishka hapo London, natumai umefurahi sana. Bila kusahau Asov Apostokol na Asov RD Congo, mko mnapata burudani, wasanii wanawaburudisha.
Bila kusahau Asov Stockholm wanaokuwa kwenye mji wa Sweden, tukimwona mama President Jeanne Masimango Manduma na familia yake yote, bila kusahau mjomba Isa Masimango, bila kusahau Maeva bebe wa papa, na hatutasahau mama Bernadette Manduma na jamii yote na wandugu wote wenye kuwa Sweden. Asante.
Okay, na mimi nataka kumsalimia mama Jeanne Masimango pia na Eric Mapesa na Medasbi.
Okay, na mimi natosha salamu zangu kwa mama Jeanne Masimango, coordinatrice wa Sove Stockholm hapo Sweden, na ekipe yote ya Sove Stockholm, na papa Apotre Pierre Bagama namsalimia sana. Nasalimia pia familia yote ya mama Jeanne, nawaambia Asov RD Congo inawapenda sana.
Na mimi ni Mazambi Mpengiwa Kulitete. Ninasukuma salamu zangu kwanza kwa Pastor Petro akiwa hapo Canada, Claude Muyuku akiwa hapo Canada, Mumena Kifara akiwa huko Marekani, dada Jane popote anapatikana huko maeneo ya Sweden. Pia sikusahau ndugu zangu wote wanaotusikiliza huko Afrika Kusini, wakina Trezor Kenura, wakina Musombwa Baudouin, wakina Sheri Baudouin, wote wanapatikana pia maeneo ya huko Uingereza. Pia acha nitoe salamu kwa ndugu zetu wa Uvira, huyu mratibu wa shirika Asov RDC, Bi Elizabeth, naye apokee salamu. Na wasalimu pia wa ndugu zetu ambao wanafanya kazi za filamu hapa Uvira, wakina wana Ibu Kashi na timu nzima yote ya wanafilamu wa Uvira. Pia nazitoa salamu kwa Mutere Kifara, ni mkurugenzi wa radio Le Messager du Peuple ya Uvira. Sikusahau pia huyu Pierre ambaye ni kiongozi mwingine wa Asov RDC. Na kwa wote basi tunawatakia muendelee kutukumbuka popote ambapo mnapatikana, mjue kwamba Uvira bado mambo yanaendelea kupamba moto na sisi tunatulia ili kwamba sote Mungu atubariki na kutupigania.
Na mimi nilipenda kwanza nimsalimu mwenzangu Medas B. Medas B, nikumbuke papa na mimi hapa Uvira. Niko nasumbuka papa. Nikumbuka hata kama omwa hata kama kase mitie kase 70 milioni, kase 70 milioni dolari. Unanitumia na mimi niko nasumbuka papa. Hey, salamu zangu zikufikie na wengine wote wenye viko wananifuata dunia yote mzima. Mama Jane wa kama wa Asovi, Mama Jane wa Asovi mama. Nilikuwa nilisha kwa sababu mimi nakukumbuka mama. Nitumie hata katimi. Kama sasa itakuwa ya makongomani, kama itakuwa ya madolari, kisi tutajisikia unitumie. Hey. Na wengine wote wenye viko wananifuata duniani yote mzimu. Duniani yote mzimu munikumbuke. Basi love yenye